Watukufu wa Islam, kiongozi wa pahala popote unatakiwa uwe shujaa wa kumeza na kubeba. Hata wakikuchagua mwanafunzi ukawa kiongozi wa wanafunzi wenzako, ndo mwanzo una learn wewe namna ya kuwa qaid, kiongozi mkubwa. Ndio maana aya hii Bwana Mtume alipoteremshiwa, wanachuoni wanasema imebeba sifa zote za tabia ambazo mtu muungwana anatakiwa awe nazo katika murua. Murua ni kitu kinachotokana na mushtaq wa masdar ya almar'u. Almar'u ni mtu, kama vile tunavyosema insania, humanity, ubinadamu unatokana na kitu kinachoitwa al-insan, na murua inatokana na kitu almar'u, ule utu ndo murua. Asema katika Qur'ani murua wote umekusanyika katika aya hii, aya 199 Suratul A'raf. Allah anasemaje? Khudhil afw wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin. Mambo matatu. Khudhil afw, chukua kilichozidi. Alafu ni nini? Alafu inaweza ikawa msamaha, alafu inaweza ikawa kilichozidi, alafu inaweza ikawa amani, alafu inaweza ikawa salama. Alafu sasa hii neno alafu lichukue, ewe Mtume, anaambiwa Mtume, maana yake chukua wanachokupa watu, kama huo ndo uwezo wao, wala usitake zaidi ya kile ambacho wanachotoa. Khudhil afu, yasalunaka madha yunfiqun qulil afu, wanakuuliza tutoe nini, waambie kilichozidi katika mali. Unaona maana ya afu mara nyingine inakuwa sio kusamehe tu, kilichozidi. Sasa unaweza ukaenda ugenini kwa watu wao, ukaona wanakwenda mbio, wanarudi huku na huku, wanakupapatikia, wanataka kukukirimu. Ukiona ulichowekewa, umewekewa chai ya rangi na muhogo wa kuchemsha, usiondoke pale kabisa. Yani mnakwenda mbio kote huku, nafikiri mnachinja mbuzi au kuku, mnataka kunikirimu. Hivi ndio mnavyokirimu wageni? Usibabaike na kile ulichopewa. Khudhil afu, chukua kwa kile ambacho kimeweza kutolewa na nafsi zao na matendo yao. Unapokutana na mtu huwa ana sifa mbili. Yule mtu anaweza akawa anataka kukufanyia wema au anaweza akawa anataka kukufanyia ubaya. Kwa hiyo ikiwa anaweza kukufanyia wema, acha akufanyie wema kwa kidi au kadri ya uwezo wake. Usiseme nataka zaidi ya hapo au hukuweza kufanya wema. Chukua kilichozidi au kilichotolewa. Hivi ndivyo wanavyokirimu wageni wao. Kubali, tosheka. Hii ndiyo tabia yake. Hapa ndiyo mwisho wa kile anachoweza kukifanya. Ridhika, khudhil af. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikram za watu wengine ndio hizo. Mtu namna anavyomfadhili mtu, anaona kumfadhili kukubwa, amfanyie haya, amletee hiki, amwambie hili. Ridhika na yale maneno au vitendo unavyofanyiwa vinavyoonyesha kwamba wanakukirimu. Khudhil af, kisha waamur bil urf, waamur bil ma'ruf, amrisha mema, waamrishe watu mazuri. Wal amru bi shay'in nahyun an diddihi, unapoambiwa amrisha kitu, maana yake automatic kataza kinyume chake. Kwa hiyo ukiambiwa amrisha mema, maana yake kataza na maovu moja kwa moja. Kwa hiyo amrisha mema. Akajua Mwenyezi Mungu kwamba mtu akiwa na hizi tabia mbili, akiwa na tabia ya kusamehe, ya kuweza kupokea alichopewa, akaweza kuwa na tabia ya kuamrisha watu mema na kukataza mabaya, atakerwa sana na wajinga, atapata tabu sana na wajinga. Aya ikamalizia ikasema, wa a'rid 'anil jahilin, Wapuuze wajinga. Chochote unachokizungumza katika kheri, al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, utaona wapo wajinga watakaokuja waanze nyuma nyuma yako, watakomenti kwa kila unachokizungumza. Sasa wale wasikukamate kanzu, wasikubabaishe. Arid anil jahil, wape mgongo, wapuuze. Ndio maana ukiingia katika uwanja wa dawa haya yanakukuta. Ukiwa kiongozi haya yanakukuta. Ukiwa ni rais, ni waziri, ni sheha, ni wakili, ni jaji, ni mudir, ni mudarris, ni muallim, ni mtu yoyote, ukawa uko katika uadilifu wa kazi yako, hilo halikushufai wala halikutetei kwamba unafanya mazuri eti watu waanze kukusifu tu kwa mazuri. Hayo hayo mazuri yatakuwa mabaya kwa wengine. Kwa hiyo watu aina gani hawa? Mimi nimejitoa, nimejituma, mimi mwenyewe najinyima, nafanya haya kwa roho safi, bado mnatukana tu. Khudhil af, khudhil af waamur bil ma'ruf waamur bil urf wa a'rid anil jahl. Wa hawa wajinga wapuuze. Ukiamua kujibizana na wajinga, watakuwa wajinga wawili, wewe na huyo. Sasa Mtume anaambiwa maneno haya,